Harmonize amezungumza kwa mara ya kwanza mara baada ya video yake ya Attitude kuonekana watazamaji wanapungua kupitia YouTube channel yake badala ya kuongezeka. Yani masaa yanavyozidi kwenda watazamaji wanapungua. Sasa ameona isiwe shida, ngoja tu azungumze ili mambo mengine yaendelee. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram kaambia mashabiki zake kwamba waendelee kufurahia muziki mzuri kwa sababu hiyo ngoma amewapa wenyewe, lakini kumblame mtu yoyote haiko sawa bana. Watu waendelee kufurahia muziki mzuri kutoka kwake. Hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kiselale San.
Yeah, bana, story kubwa ambayo imetrend sana jioni ya leo ni kufuatia kushuka kwa views za video ya Harmonize pamoja na audio pia kupitia kwenye mtandao wa YouTube, right? Harmonize jana ameachia video yake na kwenda kwa jina la Attitude lakini pia ameachia audio. Alianza na audio akafika na akaja kuachia pia na video.
Video.
Na wengi wakawa wamepata hamu sana kutazama pia video Kama umeangalia vizuri, na imepata mapokezi makubwa sana. Audio imeweka rekodi yake ya kufikisha views 100,000 ndani ya dakika kadhaa tu 44, lakini pia video ikiweka rekodi yake kwa kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 55. So Harmonize alipokelewa vizuri sana ngoma yake, na hata ukiangalia trending pale namba 1 namba 2 zote ni kazi zake.
Okay. Kwa maana ya video na audio.
Umeelewa, ni Attitude tu. Yeah, Attitude ni ngoma ambayo Harmonize amefanya na Awilo Longomba akiwa na H Baba, ni malegend hawa wawili. Sasa baada ya mapokezi hayo makubwa ambayo Harmonize alikuwa amepata, unaona YouTube kumechangamka, views kazi zinakimbia sana. Lakini ghafla watu waliona kwamba mbona zinashuka, yani kufika yeah, mashabiki.
Alafu sio yeye alosema, mashabiki.
Yeah, waliona kwamba mbona views zinashuka kwa sababu ilishafikisha views 900,000 ndani ya masaa 19, sawa 900,000, lakini ghafla ikashuka 20 yakashuka ikawa views 700,000.
Kwani 19 masaa 20 yes.
So watu wakasema kwamba mbona kama kuna kamchezo fulani ambapo kanaendelea kwa sasa, na wakafananisha haya matukio kama kipindi kile cha Alikiba. Alikiba ni kati ya wahanga ambao walikumbana sana na hii changamoto ya video zao kushusha views. Yaani ni wasanii hao, sema wasanii watatu wanne hawafiki waliopata hii changamoto. Baraka the Prince pia alishakutana nayo, lakini pia kwa upande mwingine Alikiba ndio ameongoza zaidi, kwa sababu Alikiba sio mara moja sio mara mbili namkuta yeye.
Na unajua kwa Harmonize tulikuwa tunasubiri yeye atasema nini. Ndio maana muda wote nilikuwa nauliza kwani Harmonize mwenyewe kazungumziaje hili swala?
Yeye atasema nini? Yeah, na Harmonize bana, kama unajua kwamba hawezi kukaa kimya, amefunguka. Amefunguka na kufunguka kwake hajatupa lawama kwa mtu yoyote. Amesema jamani, msilaumu mtu yoyote, endeleeni kuenjoy muziki mzuri. Ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukisema. Karibu sana, hii ni E-Trending by the way. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki Instagram, unapatikana kama lifeline_tz. Kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameposti video ya ngoma yake hiyo na kuandika ujumbe huu hapa ambao anamaanisha kwamba jamani, msilalamike sana, haya mambo haya tuyaache, yani msimpe lawama mtu yoyote, maana tayari watu washaanza kuwapa lawama WCB. Yani tuongee tu ukweli kwamba wao ndo wanahusika kwa sababu ya uhasama wa kimuziki ambao upo, Wakaanza kuwatupia mzigo wao. So Harmonize amesema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kulaumiwa kwenye hili ambalo limetokea. Badala yake watu wanapaswa kuenjoy tu muziki ambao wao wanapaswa kuupata. Kupitia Instagram, Harmonize ameandika, "Hello Konde Gang FC and everybody who support my music.
Na hiyo ngoma.
Puuzia kila mnachokiona YouTube. Don't blame anyone, enjoy the music, period." Mona hashtag attitude is a blessing sound. Oya, link pabio. Mona kamtagi pale featuring Awilo Longomba na H Baba. So
Unajua mimi imenipa tafsiri gani? Tafsiri yangu niliyoipata haraka haraka ni kwamba watu wanamfuatilia sana Harmonize. Kumbuka wao ndo wamerealize kwamba views wanashuka.
yeah.
Yaani kabla yeye hajalalamika, mashabiki ndo wamekuja kusema.
Yeah.
Yaani kwamba ni wanafuatilia, yani na wao wanafuatilia rekodi yake na nini.
Sema mimi nimependa pia na hata Harmonize jinsi ambavyo alikuwa ameongea, ameandika kwa sababu moja. Unajua watu wengi walitegemea labda Harmonize ataanza kulalamika, sio nafanywa hivi nafanywa hivi. Ameamua tu kwamba jamani, enjoy ni muziki mzuri basi aishi. Umeelewa?
Mengine ni ziada.
Unajua mwisho siku yanayotokea kwenye kazi, ukianza kulaumu kila mtu basi utaishia kuwa la mtu wa lawama tu. Wewe fanya kazi yako, kama wimbo umepenya mtaani. Kwani kuna nyimbo ngapi zina views chache YouTube lakini mtaani zimeenda?
Ipo hivyo, ipo hivyo.
Ndio tunaimbia mashabiki, unakuta wimbo mtaani umetembea sana lakini kaangalia views zake ni chache, lakini kuna nyimbo mbovu ambazo mtaani hazipo kabisa, lakini ukiangalia jinsi ambavyo
Enda YouTube labda.
zimeenda YouTube zimepata views wengi mpaka unashangaa mbona uko views wengi lakini mtaani ngoma zijaenda. So ni kawaida, kuna mawili, unaweza ukauza mtaani ukauza kwenye mtandao pia.
Umeona?
Au zikafanya vizuri kote, right?
Au zikafanya vizuri kote. So Harmonize hapa anajaribu kusema kwamba watu waendelee tu kuenjoy muziki, masuala sijui ya views, masuala ya nini, hayo sio ya mambo ya kuwekea maanani sana na wasimlaumu mtu yoyote.
Lakini sasa unaona kwa upande wa sasa hivi muziki watu wanauangalia sana digital.
Ndio? Yeah.
Unajua? Kwa hiyo wakiona mtu kama hivyo YouTube na nini, lazima waseme, unajua?
Sawa, lazima waseme, lakini sasa kiuhalisia inabidi uangalie utalaumu mpaka lini.
Alafu mashabiki wa Konde Gang, we wanaongeaga hao. We wanaongeaga, mimi nakwambia hii issue hawezi kuikalia kimya hata kama wameambiwa hivyo.
Sasa wataongea, mwisho wa siku maamuzi yatakuwa ni nini? Kishatokea la kutokea, mambo yamekuwa.
Labda watarudi. Labda views watarudi.
Amna, sio rahisi.
Unaweza ukakuta views wameenda kupumzika sehemu.
Alafu umeona alichokiposti manager wa Diamond Platnumz, Sallam SK.
Salam.
Sallam SK bana. Kutokana na issue, unajua issue ya views ina trend sana mtandaoni. Kama ambavyo nilikwambia kwamba
Na tangu wiki ni wiki hii imeanza, imezungumziwa sana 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 mpaka Diamond akatoa somo, unakumbuka eh?
Kupitia naniliu Instagram yake Sallam SK ameposti picha yake akaandika still in the meeting. Bado nipo kwenye kikao. Alafu je, location nasoma nini? YouTube headquarters San Bruno.
Alafu Baba Levo pia ameposti jambo lake tena huko. Yaani mambo kama drama fulani hivi.
So ni drama tu. Yeye anasema kwamba yuko makao makuu ya YouTube headquarters.
Kwa yuko ana kikao.
Japokuwa sio kweli kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sababu Sallam SK hawezi aingie Marekani, unajua eh?
Ni drama, ni drama.
Ashapigwa stop kuingia Marekani.
Why?
Yeah.
Okay.
Wewe umeona lini Sallam SK kaenda Marekani?
Hiyo ni exclusive kwangu.
Umeona alifunguka pia kupitia, ilikuwa ni interview nani alifanya ile?
No, no.
Alifungua kwamba hawezi kwenda Marekani, walimwekea zuio kutokana na mambo fulani ambayo yalitokea. Ni Diamond alizungumza kitu kama hicho.
I don't know.
Yeah, ndio maana unaona pia hata show zote za Diamond Platnumz Marekani Sallam SK haendi. Anaenda Babu Tale.
Okay. Anaenda Babu Tale.
Huwezi kukuta Sallam SK ameenda kutokana na nini na changamoto hizo ambazo zilikuwa zimejitokeza huko maisha ya nyuma huko katika utafutaji. Inaonekana kama vile kuna issue ambazo zilitokeaga akampiga stop kuingia nchini Marekani.
Na yule kitambo Marekani kwenda.
So ni kitambo, umeelewa? Yaani ni hivyo.
Ndio.
Kwa anapiga hiyo stop. Hii ameandika tu, tunasema kwamba ni kuchangamsha mji. Simeelewa?
Game kwanza ndo linataka hivyo ujue.
Yeah, game linataka hivyo, unajua.
Kama Pac na Diddy na I mean na Biggie.
Yeah. Alright bana. Kwa yeah, tunafahamu kwamba Sallam SK yuko South Africa pamoja na Diamond Platnumz, S2 Keys wako pale timu nzima kwa ajili ya kuandaa albamu yao mpya.
Mambo haya kawaida kwenye game. Aye.
Lakini pia nina exclusive nitakuja kuitoa kesho.
Sema kwa nini sasa hivi wanaandalia sana South Africa?
Bana.
Nimeona Mabantu pia.
Mario yuko South Africa, Mabantu yuko South Africa, Young Lunya yuko South Africa, Nandy yuko South Africa, Diamond
Au wanakimbia kimbunga. Nandy pia.
yuko South Africa. So wasanii watano wako South Africa.
Au hali ya kule ni nzuri sana kwa muziki, eh?
Ni kama vile ambavyo ilitokea watu wakaanza kukimbia sana Ghana. Kwa hiyo usishangae, watu walienda sana Ghana. Umesahau Wizkid alienda Ghana, Davido alienda Ghana, Burna Boy akaenda Ghana, wote wakala sana bata pale.
Okay. Ni kipindi tu, eh? Mbona Harmonize msemi?
So Harmonize pia akaenda Ghana. So inaonekana kwamba ni sehemu tunakuta fani watu wanaipenda.
Ni kipindi tu.
Sarkodie pia alikuwa Ghana.
Ni kwao. Sarkodie ni Mghana bana.
Jamani, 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 jamani. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.